Bana, hizi zinaweza zikawa ni habari nzuri sana kwa wale ambao ni vipenzi vya mchezaji Feisal Salum Abdallah. Kwa yeyote yule ambaye anamkubali na kutamani kuona kijana Feisal anarejea ndani ya klabu ya Yanga, basi habari hizi zinaweza zikawa ni nzuri sana kwa upande wake. Lakini kabla ya yote ni kuombe ubonyeze maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa. Fiston Kalala Mayele inafahamika wazi kwa sasa yupo nchini Kongo kwa sababu ya kutumikia taifa lake, kama ambavyo baadhi ya Watanzania siku ya tarehe 24 mwezi huu mwaka 2023 walikuwa nchini Misri kwa ajili ya kulitumikia taifa la Tanzania. Na kwa bahati nzuri kabisa ni kwamba ushindi ulikuwa upande wa Tanzania, ambapo Uganda waliambulia kipigo cha bao 1 kutoka kwa Simon Msuva. Mambo ni moto kwelikweli. Kama ulipata bahati ya kutazama mechi ile, basi kuna picha ambayo mchezaji Fiston Kalala Mayele ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia mchezaji Fei Toto ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na Twitter. Katika picha hiyo Fiston Kalala Mayele ameandika, "Bona timu nzima inakaba Feisal Salum Abdallah," kisha akasindikiza na emoji za kucheka. Lakini katika picha hiyo ukitizama, anaonekana Feisal ambaye ni mchezaji wa Taifa Stars akiwa peke yake, akiwa amezungukwa na zaidi ya wachezaji 6 wa taifa la Uganda, akiwa peke yake kabisa mchezaji Fei Toto. Ndipo Mayele ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mbona mchezaji Fei Toto anakabwa peke yake, yaani ni kama vile amesusiwa na timu nzima, hakuna anayemsaidia mchezaji Fei Toto. Picha hiyo imejadiliwa sana katika mitandao ya kijamii, huku baadhi wakisema ni kweli mchezaji Fei Toto alikuwa mwenyewe katika kinyang'anyiro cha mpira huo na hakuonekana mchezaji mwingine wa Taifa Stars akimsaidia Fei Toto. Wengine wanasema ni utani ambao Fiston Kalala Mayele amekuwa nao kwa siku za hivi karibuni kwa mchezaji Fei Toto, na hii inaonyesha wazi ya kwamba Fiston Kalala Mayele anamkubali kweli kweli mchezaji Fei Toto, na pengine ikawa ni dalili njema kwa mchezaji Fei Toto kwamba mambo yanaweza kawa sawa na muda wowote akarejea ndani ya klabu ya Yanga.